Tena nimetoka live sasa hivi, nimewambia nakuja kuwaandalia video jinsi ya kukata pande sita na pande nane sketi. Karibuni sana. Sketi yetu hii ina vipimo vifuatavyo: kiuno ambacho ni 28, kiuno kinapimwa, vipimo vinachukuliwa kama ifuatavyo. Nitakwenda kuwaonyesha. Cha kwanza unapima sehemu mtu anapovalia sketi. Mwingine anavalia tumboni kama mimi. Kwa tumboni mimi nina 28, lakini mwingine anavalia kiunoni. Kwa hiyo unapima sehemu ambayo anavalia mtu. Kwa hapa kiunoni ina 30. Unaona? Lakini kwa hii nguo nitapimia tumboni, maana ndio sehemu ninayovalia ambayo ni 28. Tutapima na hips ya sketi yetu. Hips pia ni 38. Unaona hips zinavyopimwa? Hips ni 38. Na baada ya hapo tutapima kuja mpaka sehemu ya goti. Kwa hiyo utaweka tape measure yako sehemu unapovalia sketi au anapovalia mteja, halafu utakuja mpaka juu ya goti hapa. Goti liko hapa, lakini unapimia kwa hapa. Ukiweka hapa sketi itamkaba mtu, atashindwa kunyanyua mguu wakati wa kutembea. Ndio maana tunaweka juu ya goti. Na juu ya goti kwa mimi hapa ni 20. Kwa hiyo kutoka hapo kwenye tumbo kuja sehemu ya goti ni 20 ama 19, na utapima na urefu wa sketi. Sketi ya pande sita na pande nane zinapendeza zikiwa ndefu. Kwa hiyo utapima mpaka chini hapa. Kwa mimi hapa urefu ni 40. Kwa hiyo vipimo vyetu ni kiuno ambacho ni 28, hips ambayo ni 38, kuja kwenye goti ambao ni 19 mpaka 20, na urefu ambao ni 40. Kama nilivyowaambia mwanzo, kwenye kukata sketi ya pande sita na pande nane hakuna tofauti yoyote kabisa. Tofauti inayokuwepo kwenye pande sita ni vipande sita na kwenye pande nane ni vipande nane. Na tofauti ni nyingine, kwenye vile vipande sita vinakuwa ni vipana kwa sababu vyenyewe viko sita tu, na kwenye pande nane vinakuwa ni vyembamba kwa sababu vyenyewe viko vingi, viko nane, ili kuweza kufikisha ule upana wa hips ambao kwetu sisi ni 38. Kwa hiyo sasa hips yetu ni 38, tutaigawa kulingana na vipande tunavyokwenda kuvikata. Kama ni vipande sita, tutachukua 38 tutagawa mara sita ambayo itakuja ni 6.3. Kwa hiyo kila kipande kitakuwa na upana kwa juu kitakuwa na upana wa 6.3 na kwa chini kitakuwa na upana wa 22. Unaweza ukaamua mwenyewe kwa chini ukaweka 20 kama kipande kitambaa chako ni kidogo, ama ukaweka 24 au 26 wewe mwenyewe kwa chini. Lakini ukipunguza chini ya 20 basi sketi yako itakuwa haijamwaga vizuri huko chini. Na kama ni vipande nane tutachukua 38 tutagawa mara nane kwa sababu ni vipande nane, ambayo itakuja ni 4 na robo tatu. Kwa hiyo kila kipande kwa juu kitakuwa na 4 na robo tatu na kwa chini kitakuwa na 22. Kwa hapa nakwenda kukata sketi ya pande nane kwa sababu ya pande sita. Ukishaelewa jinsi ya kukata pande nane, basi na pande sita utakuwa umeelewa. Lakini ukielewa pande sita, pande nane inaweza kukuchanganya kidogo, kwa sababu pande nane yanatakiwa mapande manane na kuna njia mbili za kukata pande nane. Unaweza ukatoa yale mapande sita, vipimo vile vile ambavyo ni 6 na pointi 3, ukachukua yale mapande sita na vipande vya pembeni vya huku, kwa sababu hapa kitakuwa kimoja, mbili, tatu na nyuma kitakuwa kimoja, mbili, tatu. Kwa hivyo vipande vya hapa na vya huku unaviachanisha katikati. Kama ni 6.3 basi kitakuwa ni 3.15. Kwa hivyo viwili unaviachanisha hapa na vya huku unaviachanisha. Kwa hivyo 1, 2, 3, 4, 1, 2, unaona? Kwa mwisho wa siku vinakuwa viko 8 kwa sababu hivi vya hapa ndio utaviachanisha. Lakini pia njia nyingine ni kuvikata vipande 8, na njia ambayo ndio rahisi kabisa, haina complication zozote, unakata vipande 8.
Kwa utavikata 4 na robo tatu kulingana na hips yetu iko 38, lakini kama hips ni 40 basi utagawa mara 8 na idadi utakayoipata ndio utatengeneza upana wa kila kipande. Tuanze pamoja kwa sketi yetu hii, tunakwenda kukata ni pande 8, lakini elewa na pande 6 inakatwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sikuchanganye, ukishaelewa pande 8 basi ushaelewa pande 6. Na kama kuna sehemu hamtoelewa hapa napokwenda kukata, comment yako chini, mimi nitafanyia kazi comment yako. Na kwa wale ambao wako kwenye grupu, mtauliza maswali kule, nitawajibu muda wowote, kitu chochote ambacho mtakuwa mnahitaji. Kama kitakuwa ni kitu ambacho cha kuelekezwa bila video, basi nitawaelekeza, mtaelewa. Kama nitakutumia video, basi nitaandaa video na nitawapostia, mtajifunza. Asanteni, tuanze pamoja. Hiki ndio kitambaa chetu ambacho tunakwenda kukikata, sketi ya pande 8. Tumesema kila kipande kiwe kina upana wa 4.8 kwa sababu sketi yetu ina hips ya 38, kwa ukigawa mara 8 ambavyo ni vipande 8 napata 4 na robo tatu. Na pia kwa chini tumesema itakuwa na upana wa 22. Kwa hiyo tutasawazisha 22. Tutapima upana wa 22 unapoishia. Kwa hapa 22 iko inaishia hapa. Tutashusha mpaka chini 22, tutaweka alama. Tutaweka alama kote kwenye 22 inapoishia. 22 inapoishia. 22 inaishia hapa. Na baada ya hapa sasa hapa hatujakikunja, bado kimenyoka. Kwa hiyo tutakikunja kitakuwa mara mbili. Na ukikunja hapa sasa utaamua mwenyewe ni sehemu ipi unataka iwe juu na sehemu ipi iwe chini kulingana na maua ya kitambaa chako. Lakini ukiangalia kwenye maua ya kitambaa changu hapa hayana tofauti. Kwa hiyo ni sehemu yoyote inaweza ikawa juu na sehemu yoyote ikawa chini. Na baada ya hapa sasa, kwa sababu tumekikunja mara mbili, ule upana wa 22 ukishakunja mara mbili inakuwa ni 11. Kwa hiyo hata ukipima hapa ni 11 kwa sababu tumekunja mara mbili. Kwa hiyo hata ule upana wa hips ambao ni 4 na robo tatu, kwenye hiyo 4 na robo tatu ambayo ni upana wa hips tutagawa tena mara mbili kwa sababu tumekikunja mara mbili. Mkumbuke hii kina upana wa 22, tukakikunja mara mbili kikawa na upana wa 11. Kwa hiyo hata hips pia tunabidi tuigawe mara mbili ambao ni 4 na robo tatu ukigawa mara mbili inakuja kama 2 na nusu. Lakini nusu usifike kwenye nusu sana. Ukifika kwenye nusu itakuwa ni 5. Kwa hiyo tuchukulie kama 4 na nusu, sio mbaya. Na kwa hapa nimeamua huku pawe juu. Kwa hiyo huku pia tutapima urefu sasa ambao ni kwenye goti ni 19 iko hapa. Lakini pia sketi naweka ni sketi ya belti bubu, kwa hiyo tutaweka kwenye 20 hapa. Tulisema kwenye goti ni 16 mpaka 20. Ili tutakaposhona juu basi hapa pasipungue, pasipande juu sana. Kwa hiyo kwenye goti tutaweka 20. Na urefu kabisa wa nguo yetu tulisema ni urefu wa 40, ambayo 40 iko hapa. Tutaongeza na nchi mbili, hakikisha 40 inanyoka vizuri iko. Tutaongeza na nchi mbili kwa ajili ya kushonea, kwa hiyo itakuwa 42 hapa. Nyosha tena mstari wako, na 42 yetu itakuwa hapa. Na baada ya hapa sasa, huko tumepima kwa sababu ile 4 na robo tatu ukigawa mara mbili tumesema inakuja 2 na nusu. Kwa hiyo utapima 2 na nusu iko hapa. Hii ndio 2 yetu na nusu. Naona? Na hapa hatujaweka nchi ya kushonea. Kwa hiyo tutaweka tena na nusu nyingine kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo itakuwa ni kama 2, ni kama 3. Lakini kumbuka kwenye pale 2 ili kufikia 4 na robo tatu tumeweka 2 na nusu, ambayo hiyo 2 na nusu ni sawasawa na 5. Kwa hiyo ni bora tukaweka 2 na robo tatu ili kitambaa chetu tusiharibu sana. Kwa hiyo tutaweka kwenye 2 na robo tatu ambayo ni hapa. Kwa hiyo tutanyoka na 2 na robo tatu mpaka kwenye 20 tulipoipima 2 na robo tatu.
2 na robo tatu, 2 na robo tatu, 2 na robo tatu, 2 na robo tatu. Kwa hiyo hii ndo 2 yetu na robo tatu. Inabidi unyoshe mstari wako vizuri mpaka hapa kwenye 20, ambapo ni kutoka kwenye kiuno mpaka juu ya goti. Kwa hiyo kutoka kwenye kiuno mpaka juu ya goti. Na baada ya hapa sasa, kutoka hapa juu ya goti kwenye 20 kuja kwenye 40, tutanyosha mstari kama mimi ninavyofanya hapa. Naona? Kwa hiyo utachora vizuri alama yako iweze kuonekana. Kwa hiyo mpaka hapo tutanyosha hivi. Kwa hiyo kwa huku chini tutaimwaga. Na huu ndo mchoro wa kipande chetu cha kwanza kati ya vipande 8. Kwa hiyo kutoka hapa ni kiuno na hipsi mpaka juu ya goti, na kutoka juu ya goti mpaka urefu wa sketi yetu ni hapo tutakata. Hichi ndo kipande chetu kimoja kati ya vipande 8. Na hiki ndo kitatusaidia sisi kutoa kopi ya vipande vingine ambavyo 7 ili vitimie 8. Baada ya hapa tutatoa kopi kipande kingine ambacho ni cha pili. Hiki tutakiweka juu, kilinganishe vizuri ili kikupe majibu yaliyo sahihi. Kwa hiyo utahakikisha kinalingana vizuri kabisa na hiki kingine. Tushatoa kopi nyingine, kwa hapo tuna vipande viwili. Tutakwenda kutoa kopi nyingine tena, kipande cha tatu. Kulinganisha vizuri vitambaa vyako visipishane pishane. Hii ni kopi ya 4. Kwa hiyo tutakwenda kutoa kopi ya 5. Hii ni kopi ya 5, tutakwenda kutoa kopi ya 6. Baada ya kutoa kopi ya 6, tutakwenda kutoa kopi ya 7. Baada ya kutoa kopi ya 7, tutakwenda kutoa kopi ya 8 Ambacho ndio kitakuwa ni kipande chetu cha mwisho kwenye nguo yetu hii ya pande nane. Kwa hiyo hapo tayari tutakuwa na vipande vyetu nane. Hiki ni kipande cha kwanza, kipande cha pili, kipande cha tatu, kipande cha nne, kipande cha tano, kipande cha sita, kipande cha saba na kipande cha nane. Kwa hiyo hivi ndio vipande vyetu kwenye sketi yetu ya pande nane. Hapa tutakuwa tumemaliza kuikata sketi ya pande nane. Kilichobaki hapa ni kuishona tu. Kwa hiyo video nyingine itakayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona hii sketi. Asanteni kwa kunisikiza. Kama hujaelewa, comment hapo chini na comment yako nitaifanyia kazi. Asanteni.